Lazima kuwe na utofauti kati ya mtu wa mataifa na mtu wa Mungu. Lazima kuwe na utofauti kuanzia mavazi. Yaani kuanzia nini? Leo hata usikae kimya kuambia hao watu. Tell them. Hata mimi ukiona na vavaa kiuni, you say it. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God, hallelujah. Kuja mwana amekuja na kipensi kiko hapa kwenye mapaja hapo, inabidi useme. Kwa sababu lazima tuchague Mungu tunayemtumikia. Fika stage kila mtu tuweze kuulizana, unamtumikia Mungu yupi?
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima iweze kufika stage kama hiyo. Unamtumikia Mungu yupi? Je, unatumikia Mungu wa Misri au unamtumikia Mungu wa Israeli? Unatumikia anasa za duniani ama unatumikia mapenzi ya Mungu?
Baba sema tupo.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Watu wanasema mimi ni Mkristo lakini nimeshaokoka. Sema ndo hivyo. Mungu unajua anatupenda wote. Kwanza Mungu angalii mavazi, angalii nini. Jidanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa ni hivyo asingemtengenezea Adamu vazi. Baada ya Adamu kutenda dhambi akasema tuko uchi, afanyaje? Alimtengenezea nini? Kwa Mungu alipoteza muda na kitu ambacho hakiangalii. Kasome kitabu cha Torati uone. Kitabu cha mambo ya Walawi uangalie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utakuta makuhani wameambiwa wavae mavazi ya namna gani. Kuna mtu anasema mavazi. Nataka nigusie tena kwenye mavazi, sababu mambo ya mataifa pia yanahusiana na nini? Na mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tugusie hapo kidogo. Let us discuss a few things together kwenye hilo jambo la nini? La mavazi. Wangapi wanafahamu kuhusu Urim na Thummim? Thummim na Urim. Wanaosoma Biblia. Wanaosoma Biblia nataka nijue. Thummim na Urim. Sio Kijapani wala Kichina jamani, ni maandiko yameandikwa. Makuhani walikuwa wakipewa kesi wakashindwa kutatua kwa akili zao binafsi. Huwa wanatumia nini kujua kipi ukweli kipi uongo? Ni yale mawe ya nini? Thummim na Urim ambayo yanakuwa kwenye mavazi yao. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mungu alitoa mwongozo kwamba makuhani wavae nguo za namna hii, mpaka mavazi ya ndani, mpaka nguo za ndani. Mungu alitoa maelekezo makuhani wavaeje. Then leo somebody anamwambia Mungu angalia nini? Praise God, hallelujah. Anaangalia nini? Moyo. Sasa kama moyo wako umemwelekea Mungu, si tunatakiwa tuone matunda ya kimungu Mungu. Sasa inakuwaje tumepanda mpapai tunavuna machungwa? Is it possible? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God, hallelujah. Huo moyo unaoangalia Mungu, tunataka tuone kile kilichopo kwenye huo moyo kimereflectiwa pia nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatuwezi kupanda mbegu hapa ya maboga alafu tunavuna mchicha. Haiwezekani kabisa. Praise God, hallelujah. Lazima tuone matokeo. Mungu anaangalia serious mambo. Akasema hivi kwamba vazi lako kama ni katani, yani maana Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni sufi basi iwe mpaka chini ni nini? Sufi. Isn't it amazing?
Ni kitu cha kushangaza, haishangazi.
Haishangazi? Isn't it amazing that even wanaowatawala, ma MP, wa mawaziri, maraisi, there is a way they dress.
Kuna namna wanavyovaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haikushangazi? Watu wanaokaa kutunga sheria. Unajua ukipita barabarani kwa overspeed unapigwa faini. Si ndio? Wanatunga hizo kanuni na sheria ni kina nani? Ni wavaa suti. Kitambaa hicho hicho material juu ndio material chini. Praise God, hallelujah. Kama alivyoongoza Bwana, kama alivyoongoza Mungu katika maandiko huko. Alafu unasema mavazi hayana tija. Jaji anaweza kavaa kipenzi akatoa hukumu? Haiwezekani. Alafu unasema Mungu angalia mavazi. Unajidanganya bure. Unajidanganya nini? Bure. Chunguza watu wote wenye mamlaka, wote wenye mamlaka. There is a way they dress. Wote. Wote wenye mamlaka. Kuna namna wanafanyaje? Wanavaa. Kuna namna wanavaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata hapo mtu akija akuta mtu amekula suti hivi, kwa kumepaki gari pale, hata kama ni gari lako umevaa ovyo ovyo. Unasikia vizuri? Umevaa zako jinsi na nini? Gari imepaki pale labda milioni 800 au la bilioni 1. Yule aliyevaa suti safi. Unaelewa vizuri? Mtu anakuja anasema no no no. Gari yako hebu kama inatakiwa hii gari ipakiwe vizuri. Gari yako ile ikaipaki vizuri. Kumbe sio gari yake. Kwa sababu gani? Even sisi tunajua moyoni mwetu kwamba mavazi ya namna hii ni mavazi ya heshima, si ndio? Mavazi ya namna hii ni mavazi ya ukihuni. Tunaelewana? So you must be careful.
Kwa hiyo ni lazima uwe mwangalifu.
Hata mavazi yako yaonyeshe ni Mungu gani unamtumikia. Hata nini? Kila mmoja aseme hata mavazi yako
Hata mavazi yako yaonyeshe ni Mungu gani unayemtumikia.
yaonyeshe ni Mungu gani unayemtumikia. Tunasikilizana vizuri? Kuna watu watachukia, wanasema kwamba sasa mimi Mungu yupi huyo ambaye anakagua mavazi? I'm telling you, nakuhakikishia hakuna Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuvuta huko kwenye nuru ili ukombolewe, ili umjue yeye. Si unaelewa vizuri? Na umpende na umtumikie siku zote. Sio ili uendelee kuishi maisha uko unaishi kabla. Haujapokea kinga au chanjo ya dhambi ulipookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujapokea nini? Chanjo ya dhambi, kwamba unajua ukiwa na chanjo ya kitu fulani hata akikudhuru, hata ukutana na mtu mwenye hiyo kitu haikusumbui. Ukiwa na chanjo ya polio, ukutana na mtu mwenye polio inakushtua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haukupewa kwa ajili hiyo. Haukuokoka kwa ajili hiyo. Hayo sio mafundisho ya kimungu. Kuna muda tunahubiri signs and tokens, kuna muda tunahubiri miujiza, kuna muda tunahubiri kufunguliwa kiuchumi, kufanikiwa kiuchumi, kuwa na magari na majumba. Kuna muda tunaongea hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini chunga usiwe katikati ya Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga usiwe katikati ya ngano, wewe ndo yale magugu yaliyopandwa hapo katikati yaliyomea ovyo ovyo. Kwa sababu Mungu aliruhusu, alisema hivi, acheni magugu na ngano zimee pamoja, ila mwisho wa siku magugu yatachukuliwa, yatatupwa kwenye moto, alafu ngano zitaenda mbinguni. Sasa unataka kuwa magugu? Watu wanaenda kanisani tu kutoa sadaka na nini, mambo yaende, wajaze idadi, tukichukua video mambo yaende vizuri. Unajaza idadi. Kuna makanisa mengi naona kuna watu wanajaza idadi, hawajui. Kuna watu pale pale kwenye yale makanisa wanaomtumikia Mungu kwa kweli, lakini kuna wao ambao wanajaza idadi. Na usipokuwa makini, hata mtumishi unaweza kuwa ni mmoja wajaza idadi. Roho Mtakatifu anasemesha leo, it was very very deep. Ilikuwa yani ni jambo liligusa ndani sana, lilichimba mpaka ndani kabisa moyo wangu, kwamba lazima uchague ni Mungu yupi unayemtumikia. Lazima ufanyaje? Lazima uchague. Kuna Wakristo, kuna watu waliookoka ambao bado wanashikilia njia za kishetani. How am I saying this? Fungua Ufunuo 2. Leo nataka watu wawili watatu waokoke leo. Are you ready?
Amen.
Kuna dalili ya mtu kuokoka leo? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima uokoke kutoka kwenye maisha ya kinafiki, maisha ya dhambi, maisha ya giza, na ufanye maamuzi mazito. Aha. Ufunuo sura ya 2. Quickly. Kuanzia mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume,
Aha. Anasema haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume.
yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Anamwongelea Yesu Kristo. Si ndio Biblia inasema kwamba nyota saba, nani ni roho saba za Mungu zilizotumwa ulimwenguni kote, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno ya Yesu yanasemaje mstari wa pili?
Nayajua matendo yako
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako,
na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio,
nao sio, ukawaona kuwa waongo.
ukawaona kuwa waongo. Endelea.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu,
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
wala hukuchoka.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo hapa kuna jambo anasifiwa nalo hili kanisa la Efeso linaambiwaje? Linaambiwa kwamba haukuchukuliana na watu wabaya. Kwa hiyo kumbe hata sisi hatutaki kuchukuliana na watu wa Praise God, hallelujah. Unapiga story masaa 4 na mtu mbaya ili weje? Labda kama mnahubiriana injili waokoke. Praise God, hallelujah. Waache matendo yao ya gizani wamfuate nani? Mungu. Ila oh, nenda kwenye party na marafiki zangu au marafiki zako unaendaga nao kusali. Praise God, hallelujah. Unapokuwa kwenye mifungo, je, wao wanafunga kama wewe? Eh? Unapomtafuta Mungu na wao wanamtafuta Mungu. Hasa yawezekanaje mnachukuliana na watu wabaya? Mafundisho ya kuchangamana na kila mtu ya magugu. Praise God, hallelujah.
Amen.
Unajua tukiwa tunahubiria magugu pamoja na ngano bila kuambia tofauti zao. Kuna magugu yatakayohisi mimi ni ngano. You understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema?
Uongo kweli? Kuna magugu yatakayojihisi yao ni nini? Ni ngano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kaidi hapa mtapewa kila mmoja atapewa labda shilingi 70,000 hapa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini 70,000 ina distinction kwamba wanapewa wale wanaomtumikia Mungu wa kweli. Au kumbe hii ina depend na uzito wako. Tukiweka mizani hapa ukizidi kilo 60 hatukupi 70,000. Hiyo wote wataitikia napokea, si ndio? Watakuwa tayari kupokea ile 70,000, kumbe ile 70,000 ina masharti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uzima wa milele una masharti kwamba inabidi uwe ni ngano na sio nini? Magugu. Japo mmeachwa mchangamane na magugu, yameachwa katikati kwenye maeneo ya sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeachwa tunaishi pamoja katikati, lakini lazima ajitenge. Tusipokuambia magugu ni yapi na ngano inakaaje, unaweza ukajiangalia. Tusipokuambia ukawa unajiona jinsi ulivyo, wewe ni ngano.